Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, kutoka Zanzibar mpaka jijini Dar es Salaam, na kwa sasa tupo hapa tunaianza safari yetu kuelekea katika jiji la Dodoma, mji mkuu wa Tanzania, ambapo kutakuwa kuna jambo adhim kabisa. Hapa ni nyumbani kwa gwiji Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi, ambapo tunaianza safari yetu kuelekea katika jiji la Dodoma. Tunaye hapa Sheikh Alhadi, walillahi alhamd, tukianza safari yetu. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Asante. Tunaianza safari yetu kuelekea Dodoma. Unatuambiaje Sheikh?
Kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza safari yetu iwe kheri. Siku zote sisi tuko katika khidma ya kutumikia umma wa Kiislamu, lakini na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo safari yetu hii ni ya kikazi, kwamba kama Jumuiya ya Maridhiano Tanzania tuna jambo Dodoma, chini ya ulezi wa mzee wetu Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mizengo Kayanza Peter Pinda, na chini ya viongozi wetu mbalimbali, nami nikiwa kama mwenyekiti wa jumuiya hii taifa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jambo hilo litakuwa insha Allahu Taala tarehe 22 pale Dodoma. Kwa hiyo naamini wanaofuatilia Zinjibar TV wataona kuna nini, ni jambo gani ambalo litatokea kwa wana Maridhiano Tanzania. Tunaendelea kuimarisha jumuiya hii ili kuleta mahusiano kama Watanzania kwamba sisi ni ndugu, tuna udugu ule ukhuwatul watania, udugu wa kinchi, kwamba tunaishi katika nchi moja, kwamba sisi ni ndugu. Kwa hiyo siku zote tunaendelea kuhubiri amani, mahusiano na utaifa na kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani na upendo. Haya ndiyo makusudio yetu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaendelea vizuri chini ya uangalizi wa wazee wetu Samahatu Mufti, baba yetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali na viongozi wetu wengine mbalimbali wa dini mbalimbali ambao wanatuongoza ili kuhakikisha kwamba amani ya Tanzania inaendelea kudumu. Naam.
Asante sana Sheikh.
Asante sana.
Asante. Ni Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi ambaye ametupa mwongozo kuhusiana na safari yetu ambayo tunaoianza ni maridhiano na amani. Amani kwa hakika ni jambo bora na ni jambo adhim sana, tuweze kulienzi jambo hili. Basi hatuna la ziada. Kwa niaba ya crew yangu nzima ya Zinjibar TV chini ya msimamizi wetu Sheikh Salim Mardhia Gwiji Nguli Mwamba, basi ambatana nasi katika safari yetu. Falyatafadhal mashkuran majura, mtazamaji mpendwa, inshallah.
Naam, hatimaye tumewasili katika jiji la Dodoma na walillahi alhamdu, tunao ujumbe mzito hapa. Naam Sheikh, kidogo samahani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kutokea jijini Dar es Salaam mpaka katika jiji la Dodoma nyakati kama hizi, unatuambia nini Sheikh? Karibu sana.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu na shukuru mapokezi ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania mkoa wa Dodoma. Tumeona Bishop Manga yuko hapa, watu wa itifaki, mratibu mchungaji Evans yuko hapa, Bishop Evans ambaye mjumbe wa kamati kuu pia yuko hapa na ndiye mwenyekiti wa mkoa. Mama yuko mwenyekiti wa Chamwino na viongozi wengine, lakini naibu katibu mkuu Sheikh Abdul Razak yuko hapa na katibu mkuu Bishop Maasa yuko hapa ambaye tumekuja pamoja.
Mwenyekiti wa Chamwino,
Tunashukuru kwamba tumefika salama.
Inatupa sura gani picha hii katika kuelekea kwenye jambo?
Kwamba mambo yatakuwa mazuri, kwamba shughuli ambayo iliyotuleta hapa tarehe 22 itakuwa itafana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Labda uongee na katibu mkuu, mengi atakuwa nayo ya kusema.
Asante. Na katibu mkuu, unatuambia nini kwa upande wako?
Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu kwamba ametuwezesha tumefika Dodoma kwa sababu ya maandalizi ya kuwapokea wajumbe wa kamati kuu, bodi ya wadhamini, kamati ya maadili ambao kesho wataingia tayari kwa sababu ya mkutano wetu.
Ndio. Wito wako sasa nini?
Wito wangu, ningelipenda kuhamasisha wananchi wa Tanzania tuungane pamoja na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania katika kushirikiana na serikali yetu katika kudumisha amani, utulivu uliopo. Na hilo ndilo lengo letu kubwa kuwepo hapa Dodoma kwa sababu ya kuipongeza serikali yetu na kwa kazi ambayo wanaifanya.
Basi asante sana, tusikuchosheni sana na mwende kupumzika, tuendelee na mambo mengine. Asante sana Sheikh. Na mtazamaji wa Zinjibar TV, ndivyo ambavyo tunavyowasili katika jiji la Dodoma tukiwa na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam katika swala zima hili la maridhiano. Kwa hakika litakuwa ni jambo kabambe na moto moto ambalo litakarujiri. Basi endelea kufuatilia Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo, tukiwa na crew nzima ya Zinjibar TV tumekita kambi hapa katika jiji la Dodoma. Nini kitakachojiri zaidi? Ambatana nasi hatua moja baada ya nyingine. Falyatafadhal mashkuran maajura, mtazamaji mpendwa, tuko jijini hapa Watamama. Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.